Mambo, uko poa? Karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu Mama Diamond Platnumz pamoja na Mama T, miongoni mwa story ambazo zilikuwa zikitrend sana katika mitandao kwamba ni watu ambao wamebrokiana kwa sasa hivi, hawana mahusiano mazuri. Sasa Mama Diamond Platnumz uvumilivu umemshinda, ameamua kumwagia sifa za kutosha ZARI the Boss Lady na kusema kwamba ile ndio roho yake. Ni kama ikitokea Mama Dangote akapasuliwa moyo wake, wakaangalie kwamba ni mkwe gani ambaye anamkubali na kumpenda sana, ni ZARI. Anasema unajua Mama T, mimi ndo roho yangu, amenizalia wajukuu wazuri wawili, mtu ambaye amempa mwanangu heshima na akamfanya mwanangu kaitwa baba kwa mara nyingine, siwezi kumdharau na kumchukia. Katika wakwe zangu wote Mama T, she the best. Umeona? Kwa Mama Dangote ndio maana mtu kama Tanasha waga amchukulii sana vile, au mtu kama Hamisa ndio ampendi kabisa, lakini Mama T anasema ndio roho yake, she the best kwake. Na kama ikitokea Simba anataka kuoa leo, Mama Dangote atamwambia naomba umuoe ZARI kwa sababu ndiye mwanamke ambaye yupo moyoni mwangu. Na kama ambavyo unajua sasa hivi ZARI yuko zake na The Dark Stallion, farasi wake mweusi, yule mwanaume ambaye alitutambulisha kwamba ndiye mwanaume ambaye yupo naye katika mahusiano. Mama Dangote kwa upande wake alijaribu kumshawishi kipindi kile ZARI kaja Tanzania, lakini mwisho wa siku ilishindikana. ZARI hakuweza kurejeana na Simba na hatimaye akaja kutuonyesha mwanaume wake mpya ambaye alimuexpose mwezi Februari. Umeona? Sasa Mama Diamond Platnumz alitafutwa na gazeti la Ijumaa ili kuweza kuzungumza naye kutokana na story ambazo zimeendelea kutrend katika mitandao kwamba baada ya Tanasha kuja Tanzania kwamba ZARI alichukia akaamua kublock familia nzima, akamblock Mama Diamond, lakini pia ni kama vile hawaoni hizi posti za ZARI ambazo amekuwa akiposti mwanaume wake mpya, ni kama vile ameamua kuwachinjia baharini. Mama Dangote anasema hapana, ZARI mimi tunawasiliana, yaani muda wote tunawasiliana, si tu lazima Instagram, na ninawashangaa ambao mnahisi mimi na ZARI tumekosana. Kwa hiyo mimi ZARI nampenda sana. Mama aliulizwa maswali mengi na miongoni mwa vitu ambavyo alijibu alisema kwamba ukitaja jina la ZARI ujue huo ndio moyo wangu, tena amenizalia wajukuu wazuri wawili na tunachati sana tu, yaani hakuna shida kabisa kati yangu mimi na Mama T, yaani nampenda ananipenda sana. Alipoulizwa kuhusiana na ZARI kuweza kumblock au ya Mama Dangote kuweza kumblock asione vitu ambavyo walikuwa wakimposti mtoto wa Tanasha, akasema kwamba mimi na ZARI sidhani kama kuna hilo jambo la kublokiana, maana mimi nina chat naye WhatsApp kila siku, hata muda wa kuangalia huko Instagram mimi sina kabisa, ila wajue ZARI ndiyo roho yangu, hivyo tu, na amemzalia mtoto wangu watoto wawili, nampenda ananipenda sana. Kwa hiyo ambacho alimaanisha kwamba yeye kama Mama Dangote hajamblock ZARI kama ambavyo watu walikuwa wanajua kwamba Mama Dangote amemblock ZARI kwa sababu stories zilikuwa ZARI ameblock Mama Dangote sijui nini, baada ya kuona Tanasha kaleta mtoto Tanzania sijui nini, stories zilikuwa nyingi vile. Kwa hiyo anasema yeye na ZARI si lazima wakachat Instagram, yeye na ZARI wana chat WhatsApp, wanawasiliana, anampigia video call WhatsApp, anazungumza na wajukuu zake. Na jambo ambalo amesisitiza anasema ukitaja jina la ZARI ujue huo ndio moyo wangu ulipo. Kwa hiyo kumbe Mama Dangote yeye moyo wake ni ZARI. Achana na Hamisa, ndio maana kila siku anamwambia ukoo umejaa, ingawa Hamisa anaendelea kung'ang'ania. Achana na Tanasha, ila ZARI ndiyo roho yake. Sasa hapa watu wanajiuliza kwa nini ZARI alishindwa kabisa. Unajua nikwambie, ukipendwa na mama mkwe umependwa na mume. Yaani hata kama mume akiwa anakuzingua, ila ukishakubalika na mama mkwe, ndoa mbona utaiweza? Alafu ndoa itakuwa rahisi sana kwa upande wako. Kwa hiyo sijui kwa nini ZARI aliamua kuzingua, au kwa sababu Chibu amekuwa ni mtu wa mambo mengi na tayari ZARI labda alikuwa na The Dark Stallion muda mrefu, ndio maana akawa bado hajamuexpose, ndio maana labda imekuwa sababu ya yeye hata alivyokuja Tanzania akukaa muda mrefu akaamua kuondoka na akagoma kabisa kurudiana na Simba, kwa mujibu wa kile ambacho alitufahamisha katika moja ya interview ambazo tuliwahi kukuletea hapa. Sasa Mama Dangote amebainisha kabisa, yani moyo wake upo kwa ZARI. Kwa hiyo yale matusi ambayo watu wamekuwa wakimtukana kwamba anamtreat vibaya, sijui wanakuwa wanamblock, kwa hiyo kumbe si kweli. Yani ule ndo moyo wake ulipo, na anampenda sana ZARI kuliko mwana mwingine. Unajua, yani mama mkwe ile kwenda kubainisha kabisa anampenda fulani na kuwaga ngumu, lakini kwa Mama Dangote imekuwa ni rahisi sana. Sasa sijui ndio sababu amekuwa mtoto wa Hamisa hampendi sana, kwa sababu ZARI na Hamisa ni watu fulani ambao hawaivi, Hawapikwi chungu kimoja wakaiva. Lakini Mama Dangote na Zari pia kuna mambo mengi sana yamewahi kutokea huko nyuma kama ambavyo unafahamu, mbali na upendo walionao na kuwa unaonekana dhahiri, lakini huko nyuma kuna mambo mengi sana yamewahi kutokea. Walikuwa ni watu ambao wanarushiana madongo baada ya Zari kuachana na Simba kipindi kile 2018, wakawa wanarushiana madongo, mambo yalikuwa mengi sana, lakini mwisho siku heshima inarudi kwa Mama T kwamba ni mtu ambaye alimpa heshima mtoto wake, akamzalia watoto wawili wazuri kwa mujibu wake ambao wanasema, na ni miongoni mwa wajukuu ambao anawapenda sana, mbali na Tom Kaka na Sib Kichwa mtoto wa Tanasha, lakini Tiffah ni roho yake, anampenda sana Tiffah na Nillan, ingawa Nillan sio kama Tiffah sana, lakini anampenda sana Tiffah. Kwa hiyo ameamua kubainisha na kusema kwamba Zari ndiyo roho yake. Yaani hata watu mfanyeje, sijui weje, lakini ukija kumzungumzia Zari mwenzangu, unazungumzia roho ya Mama Dangote. Kwa hiyo wale wakamwana wengine wajiweke pembeni. Nadhani hii bondi inaonekanaga tu. Unakumbuka Zari alivyokuja Tanzania, namna ambavyo Mama Dangote alimpokea kwa bashasha, Mama T karibu, salamu aleikum mama, sijui nini ile wanapokeana. Mama T jamani, umenenepa, umependeza. Mama lockdown, acha tu sijui nini. Yani ile namna ambavyo alikuwa anamuhug, namna ambavyo walikuwa wanaongea, wanapika chakula jikoni. Lakini hii hatukuiona kwa Tanasha. Hata alivyokuja Bongo juzi kati haikuonekana kwamba yuko jikoni na mama mkwe wake au anacheka kama ambavyo ilikuwa kwa Zari. Kumbe ni kweli Mama Dangote si kwamba hamkubali Tanasha, lakini si mtu ambaye yupo moyoni mwake. Ni mtu tu ambaye anamuhesabu kama alizana kijana wake, lakini si kama ambavyo anamuhesabu Mama T kama mtoto wake. Na ameenda mbali zaidi akasema kwamba yeye amekuwa akisema ana watoto watatu, Diamond Platnumz, Esma pamoja na Romeo ambaye ni Romy Jons. Lakini Zari pia ni miongoni mwa watu ambao ni watoto wake, anahisi kama mtoto wake wa damu wa kumzaa kutokana na upendo ambao alionao juu yake. Anasema ni mwanamke ambaye alimpa heshima sana mtoto wake. Alikuwa amesemwa sana mgumba, hazalishi, sijui nini, akawa anasemwa majina ya ajabu ajabu. Lakini kitu ambacho alifanya Zari kumzalia wajukuu wawili wazuri ni kitendo ambacho kwa Mama Dangote ni kizuri sana. Kwa hiyo hiyo ni sababu kubwa ambayo imepelekea amemwagia sifa za kutosha Zari. Anasema Zari si mwanamke wa kumlinganisha na wanawake wengine au vigagula bwana. Kwa hiyo hapa Hamisa aamue tu kukaa pembeni, kwa sababu tayari mama ameshaamua kusema ukweli kwamba Zari sio kumlinganisha na wanawake wengine wa ajabu ajabu. Zari ni mwanamke na nusu. Yaani Zari ndo roho yake ilipo. Yaani asikwambie mtu kwamba eti oh, sijui Zari ni nini. Ukiufungua moyo wake utamkuta Zari. Sema inayo kali kwamba ukiufungua moyo wake utamkuta Zari. Sio tu Ango Shamte, hata Zari utamkuta katika moyo wake. Kwa hiyo mama ameonekana kumpenda sana Zari, lakini ndo hivyo tayari Zari ameshapata bwana mwingine na amekuwa akimuexpose siku hizi kwenye mitandao. Ukipita Insta story ya Zari haipiti masaa mangapi hujamkuta bwana wake anamposti, wanacheka kweli kweli. Kwa hiyo mambo ni mengi, lakini ndo vile muda hautoshi. Kubwa zaidi, drop comment yako katika hili, unazungumziaje issue ya Mama Dangote kwamba anampenda sana Zari? Lakini ukumbuke huko nyuma huyu huyu Mama Dangote alikuwa akimpenda sana Hamisa na alikuwa ni shoga wa Hamisa mpaka wakaweza kumcheat Zari, na ndio maana hata Hamisa alipotaka kumletea waandishi wa habari alivyoenda kuona mtoto mjukuu wake, kile kitendo kilimuumiza kwa sababu alijua atamkwaza Zari. Sasa hapa watu wanajiuliza, kama unampenda kweli, kwa nini ulikubali mtoto wako akawa anamsaliti ovyo wakati alikuwa Zari kabisa ameshakubali hata kuolewa kipindi kile, lakini mtoto wako akaanza kumsaliti ovyo mpaka akaweza kwenda kudate na Hamisa, na Hamisa alikuwa anakuja hadi nyumbani kwako, mnapeana vitenge, mnavaa sare, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yanaendelea, lakini kubwa zaidi, drop comment yako utuambie unachukuliaje kauli ya Mama Dangote kubainisha kwamba anamkubali sana Zari kuliko wakwe zake wote ambao wamepita. Drop comment yako alafu tutapita nao. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Najua mlinimisi sana. I'm back. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, bye bye.